Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie maana nimewapesa. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya mahali popote ulipo, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili niendelee kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Tanzania, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kwa undani kabla tutamatishe. Waswahili walisema ya kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Najaribu kuzungumzia nini? Hatimaye Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameendewa ghafla na kufikiwa akiwa katika Ikulu. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni unatazama kwa mara ya kwanza na kualika, ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana tunapoweka utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Rais Samia Suluhu Hassan amefikiwa kivipi? Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, amefikiwa akiwa ikulu yake baada ya Umoja wa Mataifa kumwendea rasmi. Wamemwendea kivipi? Kulingana na gazeti la PPC Swahili limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Umoja wa Mataifa waitaka Tanzania kuchunguza mauaji ya siku ya uchaguzi. Hatimaye, kwa sababu iwe ni mawakili, iwe ni viongozi wa mrengo wa upinzani, iwe na Watanzania, wamekuwa wakituma maombi katika Umoja wa Mataifa kuingilia kati na kuchunguza yale ambayo yaliweza kushuhudiwa wakati wa uchaguzi Tanzania na mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa. Hatimaye Umoja wa Mataifa umeingilia kati. Sasa wametoa masharti magumu. Kamishena mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ambaye anaitwa Volker Turk amesema ametoa masharti ambayo ni magumu na kuendea Samia Suluhu Hassan ili kujibu. 1. Masharti yake ambayo ameyatoa kulingana na haki za kibinadamu Umoja wa Mataifa, anaomba uchunguzi wa kina ufanywe kuhusu mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa Tanzania ama ambayo yanadaiwa kufanyika Tanzania kabla, wakati na baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Namba 2, amesema ya kwamba sharti la pili, serikali ijibu wako wapi waliopotea, waliotekwa nyara, ikiwa wengine walikufa miili yao irejeshwe mara moja. Namba 3, viongozi wa mrengo wa upinzani wale ambao wamekamatwa waachiliwe huru bila sharti lolote, akiwemo kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu, kumaanisha waachiliwe mara moja. Namba 4, wale wote waliokamatwa waachiliwe pia mara moja. Umoja wa Mataifa sasa umefikia uongozi wa Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu na kutoa masharti ambayo yanastahili kufuatwa kwa yale ambayo yamekuwa yakisemekana kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, kwa sababu inasemekana ya kwamba watu wengi waliweza kuangamia. Hii inamaanisha nini? Number 1, Umoja wa Mataifa umeanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji Tanzania rasmi. Tumekuwa tukishuhudia mashirika mbalimbali, wanaharakati, viongozi wa mrengo wa upinzani wakiomba Umoja wa Mataifa kuingilia kati na kujua idadi kamili ya watu ambao waliangamia kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa Tanzania. Sasa wameingilia kati. ICC nayo iliweza kuambiwa ya kwamba nayo inahitajika Tanzania ili kujua haya yote yaliweza kushuhudiwa. Kwa hivyo ni hatua ambayo Umoja wa Mataifa imechukua ili kuhakikisha kuna uwazi kwa familia zile ambazo ziliweza kuathirika na zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao na zile ambazo wenzao wako katika mahospitali mbalimbali wakiendelea kupokezwa matibabu kwa kujeruhiwa wakati maandamano yalishuhudiwa Tanzania. Sasa penye imefika, lazima kitanuka na kijulikane kwamba idadi kamili ya wale ambao waliangamia ni akina nani na nani na nani. Ingawa kuna ripoti ambazo ziliweza kudai kwamba kuna baadhi ya magari yaliweza kuonekana yakisafirisha miili kuelekea mahali fulani ambapo hakuna yeyote ambaye anaelewa, itakuwa ngumu tena zaidi kujua idadi kamili ya wale ambao waliweza kuangamia. Hayo ni kufuatia vile baadhi ya madaktari wa hospitali za kibinafsi na za serikali walisema na hawakusema majina yao kwa sababu za kiusalama. Kumaanisha kuna giza ambalo linaendelea kutanda katika taifa la Tanzania. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kulingana na Chadema, wao waliweza kudai kwamba zaidi ya watu 1000 waliweza kuangamia kufuatia maandamano. Lakini bado kuna miili ambayo bado haijapatikana penye ipo ili kuzikwa na familia zao. Ikumbuke kwamba Samia Suluhu Hassan wakati wa uchaguzi alimfungia Tundu Lissu na Mpina wa ACT Wazalendo. Hawakuwa katika kinyang'anyiro cha kutafuta kiti cha urais. Kumaanisha baadaye tume ya uchaguzi ikatangaza ameweza kumiliki kura asilimia 98, jambo ambalo limeleta picha tofauti. Hata rais wa Kenya William Ruto yeye mwenyewe wakati alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari aliweza kusema katika taifa lolote, yeye akasema kulingana na demokrasia sio rais kumiliki zaidi ama kupata asilimia 96 kwenda juu ikiwa taifa liko na demokrasia. Kumaanisha yale ambayo yalishuhudiwa Tanzania hayajawahi shuhudiwa kamwe popote pale, haswa katika uongozi ambao unatafutwa na watu katika dunia hii. What do you think? Tutaendelea kufuatilia na kukita mizizi Tanzania ili kujua ni mbivu na mbichi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa zile ambazo zinaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload and review the clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.